قال الإمام القحطاني رحمه الله تعالى: والجنة العليا ونار جهنم داران للخصمين دائمتان، يوم يجيء المتقون لربهم وفدا على نجب من العقيان، ويجيء فيه المجرمون إلى لظى يتلمضون تلمض العطشان.
Naam, tunaendelea na ufafanuzi wa beti hizi tano takriban. Wa dukhulu ba'd almuslimina jahannama. Kwa mujibu wa itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, yoyote atakayefanya madhambi makubwa akawa mtu huyu ni musirrun, yani ameendelea na madhambi hayo mpaka mauti yakamdiriki, kwa maana amekufa huyu na madhambi hayo na hakupata nafasi ya kutubu, hakutubia dhambi yoyote katika kabairu dhunub. Kutaka kujua kabairu dhunub, soma kitabu cha al-Imam Dhahabi, ana kitabu al-Kabair, na wengineo katika wanawazuoni wameandika kuhusu kitabu al-Kabair. Na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ametaja kabair katika baadhi ya vitabu, na wengineo katika wanawazuoni wametaja kabairu dhunub. Soma sasa, itakapokuwa mauti yamekufikia ukawa hujatubu, unalo dhambi hilo mpaka wafa, bado unalo dhambi hilo, sio shirki wala kufar. Wewe ni Muislamu, lakini hiyo dhambi unayofanya ni dhambi kubwa, ukafa nayo. Katika itikadi ya ahli sunnah wal jamaa wanasema mtu huyu yuko tahta al-mashia, tahta mashiati Allah, yuko chini ya mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala. In shaa ghafara lah bifadlihi wa in shaa adhabahu bi'adlihi, akitaka Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe kwa fadhila zake, basi msamehe, au atamuadhibu kwa uadilifu wake. Akimsamehe basi fa bifadli, ni kwa ile fadhila yake Allah subhanahu wa ta'ala, fanya hili na hili, lakini basi nimekusamehe. Na pengine Allah akamtaharisha hapa hapa duniani kwa kumpa mtihani mzito kwa madhambi aliyoyafanya, ili amtaharishe. Pengine akamtia maradhi, pengine akamtia ufakiri, pengine akamtesa na hili, akamsaliti na lile na maadui na kadha, ili ataharike, atubu, arudi katika mstari, kisha akhira atasamehewa. Sawa. Kabira, mtu yuko tahta almashia, in shaa ghafara lahu bifadli, Allah akitaka atamsamehe kwa fadhila zake, wa in shaa adhabahu biadli, na akitaka atamuadhibu kwa uadilifu wake, tamtia kwenye adhabu kwa kumlipa kile alichokifanya. Huo ndio uadilifu. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako hatamdhulumu mtu yoyote. Lakini atakapoadhibiwa mtu huyu, la yukhalladu kama yukhalladu alkafir, hata iwe kwa milele katika moto, katika adhabu, kama wanavyowekwa milele makafiri, hawatafanywa hivyo. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatasamehe kushirikishwa na yeye. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, lakini atasamehe Allah madhambi yaliyo chini ya hapo kwa anayemtaka. Kwa hiyo mja Muislamu ambaye ametenda dhambi kubwa akafa nayo hakutubu, basi huyo yuko chini ya utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akitaka Allah atamsamehe na akitaka atamuadhibu. Na watu hawatakiwi kukatishwa tamaa katika jambo la maasi, kwamba wewe husamehewi, hili ulilofanya hawezi kusameheka. Mlango wa toba upo, fuata taratibu zake. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, waambie enyi waja wangu ambao wamepituka mipaka kwenye nafsi zao, juu ya nafsi zao, msikate tamaa na rehma za Allah. Hakika Allah anasamehe dhambi zote, innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe mwenye kurehemu. Mtu anaweza kusema mbona huku imeambiwa la yaghfiru an yushraka bihi na kule yaghfiru dhunuba jami'an. Naam, Hapa inachukuliwa kwa maana ya kwamba atakayekufa na dhambi Allah hatasamehe. Ukifa hali ya kuwa mushrik husamehewi hata kidogo. Lakini mtu alikuwa mushrik thumma tab, kisha akatubu, basi Uislamu unafuta yote yaliyokuwa kabla. Wangapi katika maswahaba waliishi katika shirk, walimpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaendelea na shirk, lakini mwisho wakatubu na Allah akawasamehe. Kwa hiyo hapa muradi atakapokuwa mtu amekufa na dhambi yake, akifa hali ya kuwa ni mushrik hakuna msamaha. Akifa hali ya kuwa ni muumini mwenye kutenda madhambi iko tahta almashia, akitaka Allah atamsamehe, akitaka atamuadhibu. Na jambo jingine katika beti hizi ni kuhusiana na wale ambao hawakusamehewa sasa wakaingizwa katika jahannam. Mtu kafanya dhambi kadumu nayo mpaka kufa kwake, hakutubu, hakutubia, Allah kumwafikisha katika swala la tauba. Akhira Allah akamtia motoni kwa dhambi ile. Je, atakaa milele? Itikadi ya ahli sunnah wal jamaa anasema hapana, la yukhalladu fiha, hatakaa milele, hatawekwa milele katika huo moto. Lakini yakhruju minha ba'da tamhisin wa tathirin biidhnillah, atatoka katika adhabu hiyo, katika moto huo, baada ya kusafishwa na kutaharishwa kwa kadiri ya madhambi yake. Atawekwa humo katika moto kwa kadiri ya madhambi yake, kisha atatolewa kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi ya Abi Sa'id inda Tirmidhi, yakhruju minan nar man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min iman, atatoka motoni yule ambaye palikuwa katika moyo wake kuna uzito wa dharra katika imani. Tayari ana chembe ya iman, si mushrik, lakinahu irtakaba kabira, lakini ametenda dhambi kubwa. Huyu atatolewa katika moto kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi nyingine ambayo ameitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, asema yadkhulu ahlul jannati al-jannata wa ahlun nari an-nara, wataingia watu wa peponi katika pepo na watu wa motoni wataingia katika moto. Thumma yaqulu Allahu ta'ala, kisha Allah hali ya kuwa ametukuka atasema, akhriju minan nar man kana fi qalbihi mithqalu habatin min khardalin, watoeni katika moto yule ambaye kuna katika moyo wake uzito wa punje ya khardal min iman, katika iman. Fayakhrujuna minha, watatoka katika huo moto, kadiswaddu, hali ya kuwa wamefanya weusi. Katika riwaya nyingine imekuja fayukhrajuna minha humama qad imtahashu, watatoka katika huo moto, watatolewa katika huo moto hali ya kuwa ni kama mkaa, wamekuwa weusi, wameungua. Imtahashu kwa maana wameungua. Humaman qad imtahashu, hali ya kuwa wamekuwa weusi kama mkaa, na hali ya kuwa wameungua weusi kabisa kama mkaa, naudhu billah, kama makaa mawe vile inavyoonekana, wameungua, hawafai kabisa. Fayulqauna fi nahri alhayah, katika baadhi ya chapa alhayati au alhaya, watatupwa katika mto wa alhaya wa uhai. Kuna mto wa uhai, wataingizwa hapo. Fayambutuna kama yambutu alhibba, wataota hapo kama zinavyoota mbegu. Fi janibi saili, kando kando ya mumbu, kando kando ya mafuriko, wataota tena wale watu. Alam tara annaha takhruju safraa multawiya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi uoni namna inavyotoka hali ya kuwa ni ya njano iliyojikunja? Kwa na wao watatoka, wataota pale, watakuwa wasafi, kisha wataingizwa katika aljanna baada ya kutaharishwa. Lakini waliingizwa katika jahannam, wakakaa huko, labithina fiha ahqaba, hali ya kukaa huko siku nyingi, miaka mingi, ahqab, kwa sababu yale madhambi na kwa kadiri ya madhambi yao.
Sasa wakishakuwa wameungua kisawasawa, wamebadilika, wamekuwa makaa weusi kama mkaa, naudhu billahi minan nar, watatolewa kwa rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema wallahu yarhamuhum bisihhati aqdihim wa yubaddalu min khawfihim biamani wa shafi'uhum 'inda al-khuruj Muhammadu wa tuhuruhum fi shati'i al-hayawan, na kutaharishwa kwao ni katika hiyo shati al-hayawan, ufukwe wa mto wa uhai watawekwa kwa sababu ya ile itikadi yao iliyo sahihi. Allah subhanahu wa ta'ala atawahurumia. Lakini pia katika abiati hizi ametaja suala la shafaa, anasema washafi'uhum inda al-khuruji Muhammad, na muombezi wao wakati wa kutoka ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini atakuja kuyataja huko mbeleni masala ya shafaa. Shafaa hii haimuhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake. Iko shafaa ambayo inamuhusu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, hiyo ni yake yeye peke yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ash-shafa'atu al-'uzma ambayo hakuna mwingine atakayeweza kuombea ila yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na shafaa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwaombea watu kuingia katika aljanna, kwamba ya Rabbi sasa waingize katika aljanna. Sasa hii shafaa hii iliyotajwa ya watu kutoka motoni, shafaa hii ni ina asbabu zake na mambo yake na ina sharti zake, shuruti zake zipo, lakini haimuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, bali wataombea katika hilo al-anbiya, mitume, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine, wal malaika, na malaika pia wataombea, wanabiyuna washuhadau, mitume na mashahidi, wasalihuna walmu'minun, na watu wema na waumini wengine, walwildan, watoto kuombea wazazi wao, kama watoto wadogo watawaombea wazazi wao farat. Sawa. Kwa hiyo kuna uombezi wa aina nyingi, na mtu anaweza kupewa nafasi kwa sababu ya fadhila zake na utukufu wake na takwa yake, aombee kabila zima, kabila lake, waombee hawa jamaa zako, ukoo, kila mmoja kwa kadiri ya vile alivyo na manzila yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waombee hawa, omba, waombee. Mtu atawaombea. Kuna watakaoombewa wasiingie motoni na watauingia kwa shafaa, na kuna watakaoombewa baada ya kuingia motoni watolewe kwa shafaa. Ziko katika aina mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya wao kuombewa watu hawa atawaondoshea ile hofu, kwa sababu mushrikun na al-kuffar na usat watakuja siku ya kiyama na hofu kubwa kabisa, haijawahi kutokea. Ile hofu itakayowapata kwa ajili ya siku ya kiyama kutoka mwanzo mpaka mwisho wa siku ile ni hofu haijawahi kutokea, kwa sababu ya hauli ya kiyama, vile vishindo na uzito wake, mbingu kupasuka pasuka, jua kukunjwa kunjwa, nyota kupukutika, sijui kitu gani, zalazil, kishindo cha kiyama, sauti kubwa, miungurumo na kila kitu. Changanya na hayo madhambi mtu aliyobeba na dhulma aliyoibeba hapa ulimwenguni, na moto uko mbele yao na janna, na mtu atayakini na atayaona yale aliyokuwa ameyafanya. Sasa akijitazama na vishindo vya siku ya leo na uzito wake, nitapona mimi? Hofu kubwa kubwa ambayo haina mfano, hofu kubwa haina mfano, ambapo mu'minun watakuja hali ya kuwa na amani, wana amani iliyotimia. Nasallallahu al-afia wassalama. Watataharishwa watu hao baada ya shafaa na kutoka katika jahannam. Baada ya kutaharishwa wataingizwa katika jannatu adn wa hiya khairu jinani. Watakuja wasafi na watu wote wataingia katika aljanna, kama ilivyokuja katika baadhi ya hadithi kuonyesha watakuja katika umri wa Isa mwana wa Maryam, miaka 33, vijana.
Mabarobaro. Yadkhulu ahlul jannati aljanna jurdan murdan bidan, kama anavyosema Mtume صلى الله عليه وسلم katika hadithi ambayo hasanahu الشيخ الألباني رحمه الله تعالى، مكحلين أبناء 33 على خلق آدم 60 ذراعا في عرض 7 أذرع، 60 ذراعا في عرض 7 أذرع. Mtu wa kikweli kweli yani. Sema wataingia katika pepo watu wa peponi hali ya kuwa ni wasafi wa mwili, hawana manyoya katika mwili wao. Murdan, hali ya kuwa ni wachanga wa ndevu, ndevu zao kidogo tu hivi. Bidan, weupe, jadan, wenye nywele za maboga, mukahalina, wenye macho yenye wanja, abnau 33, wakiwa ni vijana wenye umri wa miaka 33, ala khalqi Adam, wakiwa katika lile umbile la Adam, ili waweze kutamata vizuri katika janna, basi watapewa umbile la baba yao Adam. Mtume swalla salam anasema 60 dhiraa, urefu wao ni dhiraa 60, kiasi cha ghorofa 4 kama hizi, 1 2 3 4, akisimama mrefu ghorofa kama 4. Ha? Fi ardhi 7 adhru', katika upana wa dhiraa 7, kifua mpaka kule dhiraa 7, jitu la kisawasawa yuko katika aljanna, ndio amekamilika. Sio vijitu vidogo dogo hivi haviwezi vikula kidogo vikila vimeshiba. Katika janna hakuna kushiba, Sheikh. Kwa hiyo yadkhulu ahlul jannati aljannata, Mtume swalla sallam anasema jurdan murdan bidan ja'dan mukahhalin abna'u 33 60 dhira'an fi 'ardi 7 adhru'. Alhadith akhrajahu الحاكم وغيرهم من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، وحسنه الألباني في تخريج المشكاة. الأمر ليس بهين، kuna mambo mazuri lakini kuna mambo ya kutisha. Takuwa sahal yasir liman yassarahu Allah ta'ala. Na njia sahali ni hii, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allah lahu bihi tariqan ila aljanna. Na hasa hasa katika sihhat almu'taqad, aqida iliyo sahihi, hakuna shirk, hakuna ghuluu, hakuna bid'a. Ukipata zalla, makosa, ukateleza, ukaingia katika dhambi, rudi kwa Allah haraka kabla ya fawati al-awan, kabla fawati al-awan. Insha Allah tarajiwa khairi katika hilo. Fallahu yajma'una wa iyyahum biha min ghairi madha, min ghairi ta'dhibin wa ghairi hawani. Allah atukusanye sisi na wao katika hiyo pepo pasi na kuadhibiwa na pasi na kupewa na kunyongeshwa, pasi na unyonge. Katika darasa itakayokuja insha Allah tutakuja kuangalia beti zinazofuata, akihimiza mambo ya khairi. Wa idha du'ita ila ada'i faridatin fanshat wala taku fil ijabati wani qum bis salati al khamsi wa'rif qadraha falahunna 'inda Allahi a'zamu shani la tamna'anna zakata malika dhalima fasalatuna wa zakatuna ukhtani والوتر بعد الفرض آكد سنة والجمعة الزهراء والعيدان مع كل بر صلها أو فاجر ما لم يكن في دينه بمشان. والله تعالى أعلى وأعلم. سبحانك اللهم.